Nyoka anayefanana na kuni.
Na kuni.
Nyoka anayefanana na kuni. Sasa majeraha ya watu wote duniani kuna mahali yanatoka. Maumivu ulionayo ya kuachika, ya biashara, ya chochote, kuna mahali yameanzia. Kitabu cha Zekaria 13:6.
Zekaria 13:6 Biblia inasema, na mtu atamwambia,
Ndio. Na mtu atamwambia,
je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini?
jeraha hizi ulizonazo kati ya mikono yako ni nini? Hizi jeraha ulizonazo ni nini? Mtu atamwambia, jeraha hizi ulizonazo katika mikono yako ni nini?
Naye atajibu,
Naye atajibu,
ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Hauwezi kuwa na jeraha, kuna mahali unapata hilo jeraha. Watu wengi wameumia, wameumizwa, wamekuwa betrayed, wamekuwa abused kwa sababu ya nyumba ya mtu fulani. Anayekutia jeraha, anayekupa maumivu, anayekupa shida, anayetesa familia yako, anayeharibu maisha yako ni mtu ambaye ni karibu na wewe. Anaweza kawa ni ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, kaka yako, dada yako, akakutia jeraha. Anayekusaliti anakubetray, then anakuabuse. You are betrayed and then abused. Anaanza kubetray, then afeje? Anakuabuse. Ni kwa sababu fursa anayoitumia, chance anayoitumia ni ile uliyompa. Yaani alikuwa mtu wako wa karibu, ukampa fursa ule, ukampa nafasi ya kuwa karibu na wewe, kuwa rafiki yako, kuwa jamaa yako, kuwa ndugu yako, kuwa kaka yako, kuwa dada yako. Umempa access urafiki. Baadaye anakusaliti. Akisha kusaliti anakuabuse. Anaanza kufanya chochote kile anatamani hata ufe. But he was your friend. Majeraha nimeyapata kwenye nyumba ya rafiki zangu. Anayekusumbua ni mtu ambaye ushakuwa naye. Sometimes alikuwa ni boyfriend wako, ni mchumba wako, ni mume wako. Yaani kitendo cha kumkubalia kwamba you be my partner, you be my wife, my husband. Kile kitendo cha kumpa access ya kuwa mtu wako wa karibu, anatumia hiyo fursa na kubetray. Akisha kubetray anaweza kuona wewe ni mbaya na akakuroga. Anayekuchawia na kuharibu kazini kwako ni mtu ambaye umempa access ya communication. Sitegemee kama mtu anaweza kuwa China au Japan akufahamu akakuroga. Never, haiwezekani. Ni mtu ambaye umeshampa access ya kuwa karibu na nani? Na wewe. Baadaye anakubetray, akisha kusaliti anakuabuse, anaanza kutafuta vibaya, kukutengenezea ubaya. Kwa haya majirani ulionayo, kila mtu jeraha ulionalo ndani ya moyo wako kuna mahali ilianzia. He is the friend. Oh my God. Ni kwenye nyumba ya ndugu yako, ya rafiki yako, ya bosi wako, ya dada yako, ya mama mdogo, ya mtu uliyemwajiri. Yaani kitendo cha kumwajiri kwenye duka lako, Baba sifa, ukamweka kwenye duka lako, hilo duka umempa access ya friendship, anatumia nafasi kukubetray. Akisha kubetray na kuabuse. Yaani mtu ambaye umeshakaa naye, umeshakula naye plate moja, umeshaishi naye, sometimes umemsaidia. Kuna watu hapa wamesaidia watu, Baba sifa. Na wakamwasaidia nini? Watu, lakini matokeo yake wamekubetray. Na akisha kubetray anakaa pembeni, anaanza kuabuse. Bwana pewe sifa. Sasa Bwana Yesu, kila nyoka anayefanana na kuni siku ya leo lazima nimfahamu.
Kila nyoka anayefanana na kuni siku ya leo lazima nifahamu.
Anaweza akawa ndugu yangu, akawa rafiki yangu, mfanyakazi mwenzangu, kumbe ananichoma.
Anaweza kuwa ndugu yangu, akawa rafiki yangu, mfanyakazi mwenzangu, kumbe ananichoma.
Ni nyoka anayefanana kuni.
Oh yes.
The book of Acts, Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 24:1 Biblia inasema, tulipokwisha kuokoka
Ndio. Tulipokwisha kuokoka,
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile Chaitwa Melita.
Ndio tulipojua kwamba kisiwa kile chaitwa Melita.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
kwa sababu waliwasha moto. Sema waliwasha moto.
Waliwasha moto, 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 kuwasha moto.
Waliwasha, waliwasha, waliwasha. Sema kuwasha moto. Waliwasha, waliwasha moto.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo nini?
la kuweka motoni,
Na kuweka motoni, na kuweka motoni.
nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi
Wakati anakusanya huo mzigo, nyoka hakuonekana. Bwana apewe sifa. Hata Paulo yeye ameokota nini? Mzigo nini?
wa kuni.
Wakati anaokota nyoka hakuonekana. Sema nyoka hakuonekana.
Nyoka
Wote walionekana nini? Ni kuni. Akabeba mzigo wa kuni. Wakati anaokota anabeba kuni, nyoka hakuonekana.
hakuonekana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo unaweza kuwa na marafiki 120, ndugu zako wote, lakini nyoka haonekani, kwa sababu na nyoka anafanana kuni.
Na kuni.
Lakini moto ukiwaka, moto ukiwaka, moto ukiwaka, you shall identify this is a snake.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Anaendelea kuwepo kwa sababu moto haujawaka. Leo nimekuja kwa kazi moja tu ya kuwasha moto.
Amen.
Ya kuwasha moto.
Amen.
Leo ni kazi ya kuwasha moto. Kila nyoka lazima be identified.
Amen.
Nyoka kazini kwako, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kazi, huyo nyoka today must be identified.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Baba sifa. Utaona ni mfanyakazi mwenzio, utaona ni mwimbaji mwenzako, utaona ni mshirika mwenzio, utaona mpendwa mwenzako, utaona ni dada yako, ni kaka yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako. Kumbe mmoja wao ni nyoka anayefanana na kuni. Unaweza kuona kwenye ukoo baba zako wadogo, wakubwa, mama mkubwa, mama mdogo, ukawa wote mama mdogo, wote mama zangu wadogo, baba zangu wakubwa. Kumbe kati ya baba zako wadogo na wakubwa, mmoja ni nyoka anafanana na kuni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu na Yesu.
Bwana Yesu, kila nyoka
Kila nyoka anayefanana na kuni, leo nawasha moto.
anayefanana na kuni leo nawasha moto.
Leo nawasha moto.
Leo nawasha moto.
Lazima huyo nyoka ajulikane.
Amen.
Lazima ajulikane.
Amina.
Lazima atambulike.
Amina.
Anayekuroga, anayekuibia, anayekufilisi, anayepiga familia yako, anayepiga wanao, huyo nyoka anayefanana na kuni.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Sababu na Yesu.
Bwana Yesu, nyoka anayefanana na kuni.
Nyoka anayefanana na kuni. Paulo yeye amekusanya nini?
Kuni.
Kuni. Hakuna nyoka. Aliona wote nini? Kuni. Aliona kila kitu ni kuni. Kakusanya, kabeba mzigo. Wakati anaobeba nyoka hakusema chochote, anasubiri. Lakini baada ya kuweka kwenye moto, kuwasha moto, nyoka akasema mimi ni nyoka, mimi sio kuni nini? Ni nyoka, mimi sio kuni, ni nyoka. Wakati ilikuwa kuni, alisema mimi ni kuni. Bwana apewe sifa. Baada ya moto akasema please, mimi sio nini? Sio kuni, mimi ni nyoka. Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila nyoka
Kila nyoka anayefanana na kuni, anayenifanana mimi, anaweza kawa ndugu yangu wa karibu, akawa kaka yangu, akawa dada, akawa house girl, akawa jirani, yeyote huyo nyoka anayefanana na kuni, na washa moto, washa moto sasa,
anayefanana na kuni, anayefanana na mimi, anaweza kuwa ndugu yangu wa karibu, akawa kaka yangu, akawa dada, akawa house girl, akawa jirani, yeyote huyo nyoka anayefanana na kuni, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Anza kuwasha moto, anza kuwasha moto.
washa moto.
Kila nyoka.